Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari za kimichezo kutoka katika channel yetu ya Dstunna Media. Baki na sisi Dstunna Media, hutajuta. Habari tunayopenda kusogezea mezani ni kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika. Hapa tunaizungumzia CAF. CAF imeweza kuvitaja vilabu mbalimbali nguli barani Afrika, vilabu ambavyo vimekuwa vikifanya vizuri katika miaka tofauti tofauti. Ni vilabu vikubwa barani Afrika ambavyo havikuweza kufuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Na vilabu hivyo vipo kama ifuatavyo. Hivi tu ni baadhi ya vilabu vikongwe na vilabu ambavyo vina mashabiki wengi katika bara hili la Afrika na katika michuano ambayo inasimamiwa na CAF. Klabu ya Rayon Sports kutokea pale Rwanda imeshindwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini klabu ya Power Dynamos kutokea pale nchini Zambia nayo imeshindwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2024-25. Lakini pia klabu ya Vipers Sports Club kutokea pale nchini Uganda na yenyewe imeshindwa kufuzu, huku Kaizer Chiefs kutokea pale nchini South Africa wao pia wameshindwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Real Bamako kutokea pale nchini Mali wao pia wameshindwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Stade Malien kutokea pale Mali na yenyewe imeshindwa kufuzu. Heart of the Hawk kutokea pale nchini Ghana na wenyewe wameshindwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kutokea hapo hapo nchini Ghana, Asante Kotoko na wenyewe pia wameshindwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Huku kutokea nchini Angola ni Primeiro de Agosto, wao pia wameshindwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2023-24. Lakini kutokea pale nchini Algeria, USM Alger na wenyewe wameshindwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Coton Sports kutokea pale nchini Guinea wao pia wameshindwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Huku kutokea kule nchini Tunisia, klabu inayofahamika kwa jina la Etoile du Sahel wao pia wameshindwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Kutokea nchini Zambia, hawa si wengine ni Zesco United, klabu kongwe katika nchi ya Zambia, wao pia wameshindwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kutokea nchini Tunisia, CS Sfaxien nao pia wameshindwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Kutokea nchini DR Congo, AC Vita Club nao pia wameshindwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Kutokea pale nchini Morocco, RS Berkane nao pia hawapo katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kutokea pale nchini Ivory Coast, hawa si wengine ni ASEC Mimosas, nao pia wameshindwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kutokea pale nchini Morocco, hawa si wengine ni Wydad Athletic Club, na wenyewe pia wameshindwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kutokea pale nchini Misri, hawa si wengine ni klabu ya Zamalek Sports Club, nao pia wameshindwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini habari ambayo imewafadhaisha watu wengi na mashabiki wengi kutokea nchini Tanzania hawakuamini kilichotokea ni kuhusiana na Simba Sports Club kuweza kushindwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni mara baada ya kumaliza katika ligi wakiwa wanashika nafasi ya tatu mbele ya Azam na wapinzani wao wa jadi Da Young African ambao wamemaliza kwa kulitwaa kombe hilo la ligi kuu ya NBC msimu 2023-24. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kwa vilabu hivi ambavyo vitakwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika msimu 2024-25 msimu ujao? Hii ni mara baada ya vilabu hivi kushindwa kufuzu kumaliza nafasi za juu ambazo zingezifanya kuweza kutinga ligi ya mabingwa barani Afrika. Wewe kama shabiki wa Simba ama wa klabu yoyote barani Afrika katika vilabu hivi, shuka hapo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na mpambano mkali utakao kuwepo katika kombe la shirikisho msimu 2024-25. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.